90 kutamatika katika uwanja wa KMC, Young Africans anatakata kwelikweli, ushindi wa mabao 3 dhidi ya Namungo. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Ubaya Ubwela ambaye amekuja kucheki burudani. Mwana Simba mzima.
Mimi mzima tu, afya shwari kabisa.
Swali. Umewasikia watani zako hapo?
Nimewasikia, nimeelewa na wamecheza mechi yao nzuri, wameshinda vizuri. Bila makando makando. Ila sasa mimi nacho washangaa ndugu zangu hawa upande wa pili hawa. Wanasema hawana imani na bodi ya ligi. Bodi ya ligi hiyo imepanga ratiba na Namungo. Kama huna imani na bodi ya ligi, kwa nini leo umeleta timu uwanjani? Kama kususa, lifa wasuse vyote wakae pembeni. Sasa inawezekana wanasusa mechi ya Simba. Mimi naambia hao yuko Simba mkopa Mpanzu. Mkopa Mpanzu. Sina watoto wanataka walete timu, wache visingizio, wache kuongeongea sana, tucheze tucheze. Umeona? Si Simba tuandika barua hii. Ukisikia mtu kiongozi anaongea, wala majani anaongea, wala anaongea. Ila Yanga kwa Yanga uongozi wao, wasemaji wao, machawa wao. Maana Yanga ana mashabiki na machawa nikwambie. Yanga ana mashabiki.
Kwa Yanga hana shabiki.
Yanga na machawa na mashabiki. Fuatilia hicho kitu hicho. Yanga ikiwa mbovu, Yanga hajazi uwanja, hawaji. Simba ikiwa kwenye nyakati ngumu inajaza uwanja, kwenye nyakati nzuri inajaza uwanja. Yanga zote ina machawa na mashabiki. Yanga wanapanda vizuri, vibaya kwa walamu. Ndio ubovu wa mashabiki wa Yanga hao. Sio mashabiki machawa wa Yanga, nimekosea, mashabiki wa chawa. Ndio tunachoomba sasa, wewe kwambia kwenye machawa waenda kupintingua, andika tucheze. Mwisho wa siku mechi ipo.
Wewe kama shabiki wa Simba, namna ambavyo ukiwasikia Young Africans wanasema wao msimamo wao upo pale pale, hawapeleki timu uwanjani, inakupa pressure yoyote kuhusu ubingwa ligi kuu Tanzania bara?
Mimi nipi pressure. Na sisi tunaombea kwa Mungu hiyo siku mechi wasilete kweli yani. Sisi tunapiga dua hivyo asilete. Ili tupe point wenyewe washushwe chini huko. Sisi tunachombea dua, sio dua muombe njaa. Kwa hiyo hatupi pressure yoyote. Wataka waje wakabae na Mpanzu. Taki sio yote furaha kwetu. Yesi tunachombea zaidi tuonyeshe kuleta timu. Sisi tunaomba tu walete timu waje kukabe Mpanzu, basi ni furaha yetu.
Leo namna ambavyo Young Africans alivyocheza dhidi ya Namungo, umeuonaje mchezo?
Mchezo mzuri ila Yanga bado. Yanga ina wachezaji wenye uwezo wao binafsi kwa matokeo. Sio ule ufundi wa mwalimu. Kama Ziki anaweza kuamua matokeo, kama Kizinga anaweza kuamua matokeo, ndio tumeona Yanga. Sio Yanga ile ambayo unasema Yanga inashaki timu za nini. Tofauti na hapo. Yanga uwezo wao bado hajaufikia.
Mwalimu wa Young Africans bado hajaonyesha makali yake ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Bado hajaonyesha makali yake. Nataka nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Utaka uone Yanga hii, iangalie Yanga iliyocheza kule Mapinduzi kwenye kombe la Muungano. Iangalie Yanga ndio utajua kweli Yanga hii ndio Yanga. Sio Yanga ambayo inakuja kucheza hapa na matawi yake yale siji boost si nini hayo. Ndio utaona Yanga kweli ya goli 5, goli ngapi? Iya Yanga utaona timu za Zanzibar JKU, si timu Zimamoto, Yanga imeshinda goli 1. Nyonyesha Yanga imeshinda goli 2 Zanzibar. Nyonyesha imeshinda goli 2 Zanzibar, nyonyesha. Yanga hana mpira ule unasema Yanga mpira nao. Yanga amejaza rundo wachezaji wenye majina. Ule mpira hana. Simba kama PSG hatuna star sisi. Sisi tunacheza tunashinda tunaingia finali. Sisi yote mbele tunafunga.
Simba kama PSG hamna star.
Simba kama PSG wewe niambie PSG mna star ndio.
Simba kama PSG hamna star. Na huyu Mpanzu.
Mpanzu.
Mpanzu sasa hivi ndio star wenu Simba ujue. Mpanzu ndio star wao, kashachukua mataji yote.
Sio na machawa.
No, wanasema wanamhitaji Mpanzu.
Mpanzu. Sasa Mpanzu utamchukua wapi? Hao anatapatapa.
Alafu za ndani nasikia Mpanzu ni mali ya Yanga, anacheza kwao kwa mkopo ujue.
Unaona?
Mpanzu ni mali ya Yanga, nasikia yupo pale kwa mkopo. Za ndani lakini.
Kwanza
Unalo hilo lakini unajua hilo?
wewe muulize swali hili hapa. Huyo Mpanzu amtokea timu gani? Muulize swali hilo.
Katokea timu gani? Mpanzu mchezaji wa AS Vita.
Unaona sasa? Tunakwambia mazwazo. Tunakwambia mazwazo. Mpanzu sio mchezaji wa AS Vita.
Ni mchezaji wapi?
Vita ilikuwa kwa mkopo. Mpanzu kuna timu ilikuwa chini ya Kongo anamilikiwa.
Inaitwa
Mpanzu ameenda kuuziwa Jenki majaribio.
timu gani kwanza?
Yeye inaitwa J nini? Yeye timu inaanza jina inaanza ni AJ.
Hakuna Kongo, hamna timu ya HJ.
AJ.
Anyoshe maelekezo.
Teka hela hapa. Ipo, umesikia?
Anyoshe maelekezo.
Kwa hiyo Yanga ajue yule Mpanzu Vita.
Mpanzu katoka AS Vita, kaenda Ubelgiji kufanyia majaribio.
Bigi ikawaje?
Kule akaambiwa umri bwana, wewe ni mchezaji mzuri, lakini age imefanyaje? Imeenda. Wao nafikiri Mpanzu ule kaenda kufanyia majaribio Ubelgiji, alafu kaacha. Wamemwacha kwa nini?
Mtani wako anakuambia hivi, peleka timu uwanjani.
Bila uwanjani. Kwa nini alikimbia Machi 8?
Mimi nilikimbia. Mimi nilikimbia.
Kwa nini kwani hujaleta timu?
Mimi nilikimbia. Nimeandika barua.
Mechi ya juzi ya JKT wale walifanya mapu.
Nimeandika barua. Tulifanya ndio.
Mlifanya?
Mechi ya JKT tulizoea tusiingie kwenye vyumba. Hiyo tulifanya mazoezi.
Watu wanaandika hatuingii.
Mechi ya JKT tulizuiwa.
Sisi hatutaki mkumbo. Sisi tunataka watu wanyoke wakae kwenye mstari. Yaani Yanga sio unaomba tunaogopa Simba.
Onyoke kivipi?
Sisi tunachotaka watu waambie kwa nini tarehe 8 walikimbia. Alafu tunataka watu wanyoke wakae kwenye mstari.
Mimi tumjibie. Mimi tarehe 8 Ilikuwa tarehe 7 mida ya saa 1 imenizuia getini. Masaa karibu masaa 3 yote imekaa pale nje.
Yanga si tuna uwanja pale.
Yaani kuanzia meneja, makomando wenu wale, sio wauni wale, umenizuia kwa sasa kuna mbuzi, kuna mashehe.
Yanga si tuna uwanja.
Sasa si wale mbuzi, ndugu mwandishi, ule uwanja wa Taifa ni wa bandia wa nyasi. Sasa wale mbuzi waje kwa kula nyasi mule hii baadaye.
Kwa nini upeleke mbuzi? Mbuzi naruhusiwa kuingia uwanjani?
Mashehe wachinje. Kwani mbuzi madhara gani?
Mashehe wana gani kwenye mpira wetu?
Mashehe sio waingia hapa, mashehe si kama watu kuombea.
Sisi tunataka Simba ingie kafanya mazoezi yenyewe kama yenyewe. Mnaendaje na mbuzi pale uwanjani? Kuna nani, kuna pori pale.
Kikosi kinaondoka usiku wa leo kuelekea kule Morocco kwa ajili ya mchezo wenu dhidi ya RS Berkane. Neno lako shabiki wa Simba.
Neno langu la mwisho tu, mimi naombea kwa Mungu, naamini tutatoka na ushindi mzuri, afu tutakuja kumalizia, tutachukua ubingwa.
Dadangu, ngoja nikuulize.
Ndio hiyo tu naombea timu yangu.
Dadangu, unaitwa nani?
Hiyo sio Yanga sio nani, ni upande wa Tanzania. Tuiombee timu ya Tanzania, tuiombee Simba, tumuombee baba ameenda kikazi kwa muda.
Wasilalamike, wakapambane, sio tuiombee Simba, tuiombee Tanzania.
Sasa tuiombee Tanzania.
Wakapambane.
Nikichukua miubingwa nchi inaheshimika. Au Malawi ndugu yangu?
Najua kule wanaenda kukalia chuma hizi.
Wewe Malawi.
Wanaenda kukalia chuma hizi tatu.
Unaona sasa?
Mimi sio Malawi, mimi Simba.
Sasa kwa vipi? Basi ndio Tanzania.
Wewe Simba.
Umesikia?
Mimi Simba.
Asante.
Simba.
Oh, umesikia?
Mimi namnani afa anaingia kwenye mgingi.
Amesema ya Simba.
Wewe shabiki wa Simba.
Mimi nakwambiaje? Mimi Simba.
Bado.
Tunafungwa tatu.
Bado.
Atajijua kama mimi Simba au nani. Tunapigwa goli hizi, tunarudi. Kwa nini tunaongea unafiki?
Umuoni Simba akitoboa mbele ya RS Berkane?
Wezi. Soko timu ile. Timu inayoshinda kwa kila mechi hivi. Dakika 15 watoto wale. Hamna. Hamna timu kama ile.
Shukrani sana mwananchi. Shukrani sana.
Asante sana. Lakini unajua hilo.
Wewe mniulize swali hili hapa. Huyo Mpanzu amtokea timu gani? Muulize swali hilo.
Katoka timu gani? Mpanzu mchezaji wa AS Vita.
Unaona sasa? Tunakwambia mazwazo. Tunakwambia mazwazo. Mpanzu sio mchezaji wa AS Vita.
Ni mchezaji wapi?
Vita ilikuwa kwa mkopo. Mpanzu kuna timu ilikuwa chini ya Kongo anamilikiwa.
Inaitwa
Mpanzu ameenda kuuziwa Jenki majaribio.
timu gani kwanza?
Yeye inaitwa J nini? Yeye timu inaanza jina inaanza ni AJ.
Hakuna Kongo, hamna timu ya HJ.
AJ.
Anyoshe maelekezo.
Tuweka hela hapa. Ipo, umesikia?
Anyoshe maelekezo.
Kwa hiyo Yanga ajue hiyo Mpanzu si Vita.
Mpanzu katoka AS Vita, kaenda Ubelgiji kufanyia majaribio.
Begi ikawaje?
Kule akaambiwa umri bado, wewe ni mchezaji mzuri, lakini age imefanyaje? Imeenda. Wewe unafikiri Mpanzu ule kaenda kufanyia majaribio Ubelgiji, alafu kaacha. Wamemwacha kwa nini?
Mtani wako anakuambia hivi, peleka timu uwanjani.
Peleka juu uwanjani. Kwa nini alikimbia Machi 8?
Mimi nilikimbia. Mimi nilikimbia.
Kwa nini hujaleta timu?
Mimi nilikimbia. Nimeandika barua.
Mechi ya juzi ya JKT wale walifanya mapu?
Nimeandika barua. Tuifanya ndio.
Mlifanya?
Mechi ya JKT tulizoea tusiingie kwenye vyumba. Hiyo tulifanya mazoezi.
Watu wanaandika hatuingii. Sisi hatutaki mkumbo.
Mechi ya JKT tulizuiwa.
Sisi tunataka watu wanyooke wakae kwenye mstari. Yaani Yanga sio unaomba tunaogopa Simba.
Onyoke kivipi?
Sisi tunachotaka watu waambie kwa nini tarehe 8 walikimbia. Alafu tunataka watu wanyooke wakae kwenye mstari.
Mimi tumjibie. Mimi tarehe 8 ilikuwa tarehe 7 mida ya saa 1 imenizuia getini. Masaa karibu masaa 3 yote imekaa pale nje.
Yanga si tuna uwanja pale.
Yaani kuanzia meneja, makomando wenu wale, sio wauni wale, umenizuia kwa sasa kuna mbuzi, kuna mashehe.
Yanga si tuna uwanja.
Sasa si wale mbuzi, ndugu mwandishi, ule uwanja wa Taifa ni wa bandia wa nyasi. Sasa wale mbuzi waje kwa kula nyasi mule hii baadaye.
Kwa nini upeleke mbuzi? Mbuzi naruhusiwa kuingia uwanjani?
Mashehe.